Mtazamaji wa AQTV, bado tuko tunapata mawazo ya wasoma nashdi hapa Zanzibar, lakini pia na nje ya mipaka ya Zanzibar, nazungumzia Tanzania kwa ujumla. Na hapa ninaye ustazi atajitambulisha kwa ufupi sana, lakini pia azungumzie kwa ufupi sana siku ya leo ya uzinduzi wa Hashyat Kids, anauchukuliaje, lakini pia ana neno gani la kuzungumza. Karibu sana, jitambulishe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mimi kwa jina naitwa Jamal Murtadha Hassan, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Munshidin hapa Zanzibar, Jumza, ambao vijana wengi wanaosoma nashid wako chini ya jumuiya yetu na mimi ndo mwenyekiti wao. Siku ya leo ni siku kubwa kwa huyu binti Hashyat ambaye kafanya kazi kubwa na kaitengeneza sauti yake kwa kuipamba uzuri na kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia zote. Kwa hivyo leo kwa kweli ni siku yake adhimu, siku tukufu, siku kubwa, na ataenda kuiandika kwenye historia yake kwamba alikuwa anafanya nashid, lakini bado kama alivyosema Sheikh Yusuf kwamba anayo nafasi ya kuendelea kuitumia fani yake hii ndani ya mipaka ya wanawake wenzake.
Mwamko wa wananchi na wasoma nashdi ama wasikilizaji pia wameupokeaje uzinduzi huu?
Kwa kweli umepokea kwa ari nzuri, ari kubwa, kwa sababu hata nimekuja nimekuta munshiduna ni wengi sana, alhamdulillah. Kwa hivyo wamepokea vizuri na pia wamemuunga mkono, kwa sababu Hashyat hakutengeneza nashid zake peke yake, bali alishirikiana na baadhi ya munshiduna mbalimbali, akiwa kama yeye na Salim Ali, yeye na Sud Hafa, yeye na Yusuf Kalipso, yeye na Sheikh Yusuf na hakadha mfano huo.
Kuna kipindi staili hii ya nashid ilivyokuwa inaingia Zanzibar ilikuwa kama haieleweki na watu walikuwa wanapigwa kama kupigwa vita. Sasa unauzungumzaje, wameanza kuelewa ama vipi?
Kwa kweli tuseme kwamba Zanzibar ndo watu wameuelewa vizuri zaidi, kwa sababu tulipoanza sisi kongamano la mwanzo la nashid chini ya jumuiya yetu Jumza mwaka 2018, nakumbuka 2018 au 19, sisi ndo tulianzisha haya makongamano ya nashid na ilipokelewa kwa mpokeleo wa kawaida. Tukaja 2020 au 2019 April tukafanya kongamano la pili, ukapokelewa vizuri sana mpaka holi ambalo tulikuwa tunalo likawa litoshi, watu walisimama, tukapata lawama kwamba watu hawajapata nafasi. Kwa hivyo mwamko ulikuwa ni mkubwa, na baadaye vijana wetu hawa munshiduna wakafanya makongamano yao tofauti, mwamko ukaenda zaidi. Kwa hivyo niseme kwamba kupitia East Africa, kwamba nchi tano zile za East Africa mpaka saba, nchi yetu ya Zanzibar zaidi, tofauti na Tanzania bara, lakini Zanzibar zaidi, mwamko wa nashid umepokelewa kwa hali ya juu sana.
Wito wako sasa kwa wasikilizaji wa nashid, lakini pia kwa wasomaji wa nashid, una neno gani la kuambia?
Tuanze kwa wasikilizaji wa nashid. Imeletwa nashid iwe ni mbadala, badala ya kusikiliza nyimbo zilizokuwa hazifai na nyimbo zilizokuwa zimekatazwa katika sheria yetu ya Kiislamu, basi imekuja badala yake tusikilize nashid. Nashid unapata dawa yenye sauti nzuri, na mtu anaposikiliza akiwa ndani ya gari yake, chumbani kwake, kakaa sehemu, basi hata watoto wadogo wale wanavutika, wanakwambia hebu tusikilize kidogo, lakini ndani yake kuna dawa. Mfano pengine kuna nashid zimezungumzwa nyingi kuhusu mama, thamani ya mama. Mtu alikuwa hajui thamani ya mama. Shekhe anasimama kwenye mimbar anazungumza thamani ya mama, lakini haitambui kwa upana.
Sio kwa upana sana,
Lakini mtu anaimba nashid, anamzungumza mama mpaka anatoa machozi, mtu yanamkamata ile thamani moja kwa moja.
yaani naenda kumgusa moja kwa moja.
Tujalie limesomwa shairi la jeneza. Watu wengi wanaona majeneza mengi tunaenda kuzika, lakini watu waingii ndani ya nafsi zao kwamba ipo siku na mimi nitafanya nini, nitakufa. Lakini ilipotolewa kwa njia ya nashid, kwa kweli iliwathiri watu wengi sana, mpaka ukaona nje ya nchi wamefanya baadhi ya semina fulani fulani, wakasoma ile nashidi ya jeneza, basi mpaka machozi wale wasikilizaji yaliweza kuwatoka.
Neno lako la mwisho pia wakati tunamalizia mahojiano yetu kwa wasikilizaji na wasomaji pia, lakini pia kwa wananchi wote wa Zanzibar kuhusiana na hichi ambacho kimefanyika siku ya leo.
Na nimalizie, kabla sijamalizia, nimalizie kwa vijana wa nashid wanaosoma na wao, neno langu kwao ni kwamba waendelee, wawe na msimamo mzuri, wasijali maneno ya watu, Popote kwenye jema au kwenye zuri kutasemwa mengi. Kwa hivyo wao wasisikilize maneno ya watu, bali waendelee na njia yao walioipanga. Lakini kwa Zanzibar nzima pamoja na Tanzania na East Africa nzima, kwamba tunawaomba kwamba waikubali hii kazi ya nashid. Kazi hii ni kazi kubwa, watu wanapoteza muda wao, watu wanapoteza gharama zao kuenda kufanya hizi nashid kwa ajili ya lengo kubwa, kufanya dawa. Kwa hivyo ile dawa inafika kwa watu, sio kama haifiki. Kwa hivyo watu waendelee kuikubali nashid na waipe support, na zaidi inapokuja shughuli kama hizi, basi wale ambao wenye uwezo wao waweze kudhamini na kufadhili yale mashughuli ili yakaenda kwa usalama.
Mimi nakushukuru sana ustaz.
Na mimi asante sana.